Teams of Bayelsa Queens and Simba Queens.
Karibu mwanamichezo, karibu Morocco, karibu Rabat, karibu kuzishuhudia dakika 90 za kuandika historia, karibu kushuhudia dakika 90 za kuamua nani atakwenda kuchukua nafasi ya tatu katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika soka la wanawake. Karibu sana kuzishuhudia dakika 90 za kihistoria. Ni dakika 90 za kuamua nani atakuwa mbabe katika ile nafasi tatu ambayo hiyo sasa inakwenda kugombewa na timu mbili, yani Bayelsa Queens watakapokuwa wakimkaribisha Simba Sports Club. Hizi ni dakika 90 za heshima, dakika 90 za kihistoria. Bench la Simba hilo leo, Koku akiwa yuko katika bench, wakati katika mchezo uliopita alianza, wakati Bayelsa Queens pamoja na Simba hawa hapo tayari katika pitch, ikiwa ni picha ya pamoja na waamuzi wakiwa hapo, ikiwa ni sehemu ya kusalimiana kuzielekea dakika. Shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, Sepe amefika kuzishuhudia dakika 90 za mchezo ambazo zitaamua nani ataondoka katika nafasi ya tatu, na kama utaamua kuziweka katika hizi nafasi basi ukaziweka kwa bukubuku, manake 3,000, au sio?
Patrick Musepe.
Dakika 45 ni kipenga ambacho kimeruhusu kwanza kwa dakika 45. Karibu sana mwanamichezo popote pale.
Mpira, lakini pia wanapokuwa na mpira walikuwa slow sana kiasi kitu ambacho kilikuwa kinawafanya Bayelsa Queens kuenjoy wakiwa na mpira, kwa sababu hata wakifanya makosa inakuwa rahisi pia kurekebisha makosa ambayo wanayafanya. Wachezaji wa Simba kama hawapo sawa sana. Inawezekana baada ya mechi ya Sundown kuna vitu viliendelea huko ambavyo vimepelekea hii mechi ya leo wachezaji kuonekana kama hawapo sawa.
Au nanili bonus kubwa, waliahidiwa bonus ya kihistoria.
Yaani
CEO alisema watapatiwa bonus ya kihistoria.
kwa hiyo inawezekana pia ni moja ya factor ambazo zimesababisha, kwa sababu haiwezekani wachezaji zaidi ya 7 8 wote wanakuwa kwenye hali moja. Unajua kuna ile hali ya mchezaji mchezo unamkataa tu, yani anaingia unakuta hayupo na wakati mzuri kwenye mechi. Lakini ukishaona idadi kubwa ya wachezaji wote wanacheza kwenye rhythm moja, wote kwenye tempa ya chini, maana kuna kitu ambacho hakiko sawa kwenye timu nzima.
Alex, kesho nao pia ni siku, na Waswahili wanakuambia ukiwa wakili mzuri wa muda basi mafanikio yanakunyemelea nyemelea. Basi acha na mimi siku ya leo niwe wakili mzuri wa muda, ikiwa ni saa 5:55. Mimi Happy Moji kwa niaba ya Alex Ngereza na Ayubu Mgano nakwambia tukutane kesho katika fainali kubwa kuliko katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa wanawake, ambapo naenda kuwakutanisha wenyeji ASFR dhidi ya bingwa mtetezi wa kombe hili. Kombe litaenda wapi? Tutajua kesho. Nikutakia usiku mwema. Element is